Nembo ya rembo. Wengi wetu bado hatujatanabahika na hili, na tushawahi kulitaja kabla ya hapo katika khutba. Na nasema hivi kwa wengi wetu bado hatujatanabahika nalo, ni kuwa limetuvamia katika jamii zetu na katika majumba yetu kwa namna ya kushangaza. Nataka leo ukirudi nyumbani, ndugu yangu, uende ukaangalie toys alizokuwa nazo mtoto wako, kaangalie vitu ambavyo kwamba anatumia kuchezea, uangalie, je, viko vyenye nembo kama hii ya rembo? Manake huko ndo wameingia kwa nguvu sana, ili wajengwe wale watoto wetu, mimi na wewe, na mapema kutoka udogoni, kuikubali jamii kama hii chafu zimeingizwa kwa wingi. Leo katika vitu vilioingia sana ni hii bubble pop it ambazo kwamba zimeingia sana katika jamii yetu, eh? Mtoto analetewa kidude hivi cha kubofya bofya, anacheza, lakini ukiangalia kuna rembo juu yake. Na haikuishia hapo, ikatengezewa pencil case, ikatengezewa kila sampuli ya michezo, ikatengezewa mabegi ya kuendea skuli. Leo mtoto wangu mimi na wewe ndo wanaotangaza jinsia ama jamii kama hii ya LGBT. Mimi binafsi ninayezungumza, naingia nyumbani kwangu napata mtoto wangu ana mkebe ndani kuna rubber band ambazo kwamba zipo kwa rangi hiyo ya rembo ndani ya nyumba yangu. Namuuliza, hii umetoa wapi? Asema nimenunua kantin. Ukiangalia kantin ni ya skuli inayojiita ya Kiislamu, ndio inauza vitu hivyo. Mtoto anaichukua anaingiza ndani ya nyumba, namwambia sitaki kuiona hii katika nyumba yangu. So lazima tuwe makini na jambo kama hili. Zamani tulisema wanalitia kwa nguvu upande wa michezo, eh? Utaona vibendera vya kona ni rembo, sijui shara anaivaa captain ni ya rembo,